My people, life is so spiritual. Wacha tusikie hii.
Wakazi wa mtaa huu wa Mukuru kwa Njenga wameachwa katika hali ya mshtuko kufuatia mauaji haya ya kinyama ya Mary Ndunge, mwanamke aliyesifiwa na majirani kama mkarimu na mchapakazi. Maisha yake yalikatizwa ghafla katika mazingira ya kutisha, huku mshukiwa mkuu aliyekuwa wakiishi pamoja mwanawe kitinda mimba mwenye umri wa miaka 24.
Room number 103, kijana ambaye alikuwa mpole sana, lakini ni kushangaza kwamba mnamo wa Jumamosi alikuwa na pesa kumkononi, ameshikilia akitembea, pesa mingi sana. So hatukujua ni nini ambapo ametoa wapi pesa, lakini baada ya Jumapili naye amepatikana akiwa mlevi.
So my people, hapa kuna two things to deal with. Number one ni the issue about money. Unajua saizi in the current situation kila mtu ako ile za hungry for money, yani kila mtu anatafuta pesa na njia zote, everyone needs money urgently. So issue number one, you never know hii pesa yenye huyu kijana alikuwa nayo ilitoka wapi na nani alimpea hii pesa kwanza, kwa sababu ukishajua the owner of that money, kwa sababu ni mtu hana pesa nanga pesa, alafu all over a sudden ako na pesa, anatembea akionyesha watu ako na pesa, alafu all over a sudden anaenda kulewa. So that money, maybe it was a spiritual money.
Inadaiwa kuwa Mary alibakwa kabla ya kuuawa. Ndani ya nyumba ya Mary hali inaonyesha picha ya kutisha, fanicha zikiwa zimevurugwa, vitu vikiwa vimetapakaa na dalili za damu zikionyesha kulikuwa na mapambano makali. Ushahidi unaonyesha kuwa kabla ya kifo chake, Mary alijaribu kupigania maisha yake.
Naweza tu onya wengine, msikuwe na tabia kama hiyo. Ni mbaya sana, kwa sababu ukiuza mama yako kuwa mwanamke sio poa.
Vijana, acheni kutumia mihadarati juu, acheni kunini kuoverthink akili zenyu na kuijiingiza kwa vitu hazifai, mpaka inafika pale unaingiwa na roho ya unyama manzi.
Majirani walikusanyika kwa mshangao wakati polisi wakiondoa mwili wake kutoka ndani ya nyumba na kuuweka kwenye gari. Kifo chake cha ghafla na cha kikatili kinachodaiwa kufanywa na mtu aliyemwamini zaidi kimewaacha wengi wakiwa katika huzuni na hasira.
Wawache kutumia madawa ya kulevya. Na administration ya Mukuru kwa Njenga, kuna idadi kubwa sana ya drugs, illicit brew ambazo zina flow na zimeharibu vijana wetu sana. Our boys are becoming zombies kwa sababu ya drugs, illicit brews na drugs ambazo zina flow kwa hii kijiji kwa idadi kubwa sana.
Mwili wa Mary umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha City Mortuary huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Villa Mukuru kwa Njenga. Uchunguzi
Hapa kuna wakati hapa juzi nimeongea kuhusu drugs. Yes, drugs are there, especially kwa vijiji kama hizo Mukuru kwa Njenga, drugs are so many. So maybe another reason is also drugs. Unaona? And that is so so bad. Kwa sababu gani? Drugs wanga zina control mtu akili, na maybe kama anatumianga drugs all the time, juu imagine mama yake ni 52 years. So mi yani kitu yenye ninaona tu sana sana hapa shida ni hiyo pesa, kwa sababu kama ni drugs maybe anatumianga na ameitumia maybe for long na inampelekanga tu vizuri, but hii side ya nini, hii side ya pesa, mi kwa maoni yangu I see that that money maybe was connected somewhere spiritually. It was connected somewhere spiritually. Who knows mwenye alimpatia hiyo pesa, and that money was to shed blood. Maybe hata ilikuwa shed blood ya girlfriend yake, yani it was just a blood money. So yeye hakujua anazipokea pesa kwa nini. So people, msikwange mnapokea pokea tu pesa vijana. Umekaa hapo umepigwa na stress, mtu anakuja na kumwagia pesa unapokea. Hapana. That money, hata watu wa estate wanashangaa alitoa wapi hizo pesa zote. That was maybe a blood money and lazima inge shed blood.
Hata kama alifanya hivyo, aligeuza mamake mwanamke. Na I think it was a struggle mpaka blood inatoka. It was a very very struggling thing. They struggled first. So who knows, kwa sababu hakuna CCTV, hakuna mtu alikuwa anajua what was going on. So.